بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia nguzo ya al-imanu billahi ta'ala katika nguzo sita za iman. Na wakumbusha tu tulitaja katika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu yake kuamini mambo manne. La kwanza, al-imanu biwujudillah, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma na maelezo yake. La pili, al-imanu birububiyatihi subhanahu wa ta'ala, kuamini ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tatu, al-imanu biuluhiyatihi subhanahu wa ta'ala, kuamini uungu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Wal amru rabi', jambo la nne, mimma yatadhammanahu al-imanu billah, katika yale ambayo yamo katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni hili jambo muhimu ambao ni kigawanyo cha tatu cha tauhid, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu kwa Muislamu ili aambiwe kuwa huyu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi ay ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi fi kitabihi, na hili jambo huwa kwa mtu kuthibitisha kile alichojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake katika kitabu chake, au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kilichothibiti katika sunna iliyo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-asma'i was-sifat, katika majina na sifa za Allah, ala alwajhi al-laiq bihi, kwa wajhi na namna ambayo yalingana na Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa yeye ana sifa fulani, wewe ukapindisha maana ukasema la, hii sifa hana Allah subhanahu wa ta'ala, kaipindisha. Wala ta'tilin, wala kukanusha, kama walivyofanya kundi moja katika makundi ya ahlul bid'ah linalojulikana kama al-Jahmiya. Al-Jahmiya wao wamekanusha kuwa Allah hana majina wala hana sifa. Kwa hiyo itikadi sahihi ni kuwa usikanushe majina na sifa za Allah, wala takyifin, wala usizipe namna, bimaana wathibitisha bila ya kuzipa namna.
Ukasema sifa za Allah ziko namna kadha wa kadha wa kadha, hata kama ukufananisha, lakini ukazipa namna fulani. Wala tamthilin, wala kufananisha. Ukasema kwa mfano sifa hii ya Allah iko kama yangu hii mimi mwanadamu, ama sifa fulani ya Allah iko sawa na sifa fulani ya kiumbe, huko ni kufananisha. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sifa zake katika Qur'an, bali yadahu mabsutatani, mikono yake yote miwili ni kunjufu. Mtu akasema mkono wa Allah ni kama mkono wangu, huyo atakufuru kwa hiyo sababu amemfananisha Allah na kiumbe. Hiyo ndiyo tamthili. Na pia wengine hii tamthil huita tashbih, lakini bora zaidi kutumia neno tamthil, ndilo lilotajwa katika Qur'an. Allah akalikanusha na kusema laisa kamithlihi shay, hakusema laisa kashibhihi shay, sema laisa kamithlihi shay, kwa sababu tashbih yawezekana kwa kiasi fulani ikawa iko kivipi. Kwa mfano kiumbe ana sifa ya ukarimu na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya ukarimu, lakini ukarimu ya Allah haifanani na sifa ya ukarimu ya kiumbe, isipokuwa katika majina kuna kushuhubiana. Jina huyu ni karim na huyu ni karim, lakini hawako sawa. Kwa mfano mwanadamu ni as-samia, asikia, tena basiri, waona, na Allah ni wa huwa samiu al-basir. Allah sema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Na huku Allah sema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Akathibitisha sam' na basar kwa kiumbe, na huku akathibitisha sam' na basar kwa yeye, lakini ni majina tu yafanana, lakini uhakika wa sifa hazifanani kabisa, wala haiwezekani. Kwa neno tashbih lina ujumla zaidi kuliko kusema nini tamthil, na tamthil ndiyo iliyotajwa katika Qur'an. Qala Allah Ta'ala walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa majina hayo. Umuomba Allah subhanahu, Allahumma ighfir lana innaka anta al-ghafur ar-rahim, majina mazuri wamuomba Allah kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun, hao watakujalipwa waliokuwa wakiyatenda. وقال تعالى وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وله الوصف الأعلى, na Allah ndiye aliye na wasifu ulio bora kabisa mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, naye ndiye mwenye nguvu mwenye hikma. وقال تعالى ليس كمثله شيء, hana mfano wake chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Bimaana Allah kumwisho akwambia thibitisha kuwa mimi nasikia na naona, lakini ujue laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Kwa kila unachokithibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ujue hana mfano wake chochote. Qala Sheikh حفظه الله رحمه الله تعالى وقد ضل في هذا الأمر طائفتان, makundi mawili yamepinda na kupotea katika hili jambo. Ihdahuma, moja katika makundi hayo, almu'attila, ni wale wanaojulikana kama almu'attila. Na nini maana almu'attila? Asema alladhina ankaru alasmaa wasifat, hawa ni wale waliokanusha majina na sifa za Allah, almu'attila, au ba'daha, au wakakanusha baadhi ya majina na sifa za Allah. Zaimina, huku wakidai Katika madai yao wasema anna ithbataha lillahi yastalzimu at-tashbih, kumthibitishia Allah sifa hizi yalazimu kuwa umemfananisha Allah na kiumbe. Bali wengine wafanya mpaka istihza, kama makhurafi wa Mombasa. Makhurafi wa Mombasa wafanya istihza na tauhidul asma wa sifat, wakachekeshana haswa. Kuna mmoja asema wabisa ma qal, nafikiri ni Albidh, Muhammad Albidh yule, kwa sema hawa sijui mwanachuoni gani amesema, wala maneno tu ya kubuni buni, wamemthibitishia Allah kila sifa, bado dhakari tu kile kiungo tu ndo hawajamthibitishia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtu afanye istihza namna hii, nasallallahu alaihi wassalam. Lakini hii ni natija ya kutomjua nani Allah, ya kutokuisoma tauhid. Yaweza kumpeleka mtu katika kufuru wal iyadhu billah, kwa sababu hajajua cheo cha Allah nini. Wama qadarullah haqqa qadrihi, hawajamheshimu Allah haki anavyostahili kuheshimiwa. Ndio kaona wafanye istihza kama hizi. Na subhanallah, yani, na ndio maana utaona hawa watu katika mambo ya dini wanaistihza, hawajali kwa sababu hawamtambui nani Allah, hawaijui hiyo tauhid. Wao tauhid sijui waifasiri vipi. Na ikiwa kuna jambo muhimu liloteremshwa katika Qur'an, kuna zaidi ya majina ya Allah na sifa zake, hili ndio jina jambo bora kabisa liloteremshwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu katika malengo ya Allah kuumba, wengi sasa hivi nikiuliza kwa nini Allah ameumba, kwa nini? Kwa nini Allah kuumba? Tumwabudu yeye peke yake, sio? Dalili yako nini? La, mbali na hiyo, zaka ile ya kuumba swa. Ahsant. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wengi wajua hili ndio lengo pekee yake la kuumbwa mwanadamu, kuwa mwabudu Allah. Lakini hawajui kuwa katika malengo ya Allah kuumba ni ili waje hapa wamtambue nani Allah. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Kwa nini? Yaishia vipi? Lita'lamu. Idhan khalaqa lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Kwa katika malengo ya wewe kuumbwa ni uje umsome nani Allah, umtambue. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Kwa haya malengo umeumbwa kwa ajili ya ibada, na umeumbwa uje umtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala, umjue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Sasa usipoisoma tauhidul asma wa sifat, utamtambua vipi Allah? Utamjua vipi nani Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa hujui majina ya Allah, maana yake nini? Huwezi kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nasema juzi shekhe hapa akatoa mfano, mtu auliza swali mbele za watu na kuna akina mama, na mara nyingi mitihani yaje katika sehemu ambayo kuna mix ya kina mama na kina baba, na mtihani sana. Maduati wengine hutekwa na ule mrengo, wakiona ile kuna wanawake na nini, mpaka wakaanza kutoa mizaha mingine ili kuchekesha wale akina mama kule nyuma. Mtu afikia kuuliza upande wa kina mama, nina swali gani bwana? Hivi mkishauriwa kuna aya gani katika Qur'ani Mwataka iondolewe, nyinyi mtasema aya gani iondolewe? Mkishauriwa katika Qur'ani aya gani iondolewe, nyinyi mtatoa ushauri gani? Mashaallah, mama mmoja maskini pia asiyefahamu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala akasimama akasema ile aya ya kuoa zaidi ya wake wawili, mathna wa thulath, na huyo itikia naam, amepata, mpe zawadi, mathna wa thulatha wa rubaa. Wanawake wangeshauriwa wangeondoa hii aya. Ndio juzi Sheikh akatoa mfano mzuri. Kwa hivyo na walevi pia wakishauriwa watasema nini? Innamal khamru iondolewe bwana, watu wanwe pombe, na wazinifu wala taqrabu zina iondolewe. Ya akhi, anta ta'rifu man huwa Allah, wewe wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Hivi hata katika akili yako waweza kupita Allah amshauri mtu, Allah amshauri kiumbe wake eti waonaje katika kitabu changu? Ni kama kusema ya Rabbi, katika kitabu chako hili unkosea, hili ulikuwa usiliweke, si mfahamu, hili ulikuwa usiliweke, hili unkosea, kwa hili ungeliondoa hili. Na hii ni kufru wadhih la shubha fihi. Yani mtu asipotubia hii, wallahi hatari sana. Yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufr wa kafaru ba'da islamihim. Angalia neno moja limekuwa ni sababu ya mtu kutoka katika Uislamu. Yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufr wa kafaru ba'da islamihim. Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhati Allah la yulqi laha balan. Mtu aweza kuzungumza neno katika maneno yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala halifikirii kuwa lile neno nzito vile, yani ni kama kufukuza nzi tu kwenye uso. Yahwi biha fi nari jahannam 70 kharifan, na katika roho ma baina al-mashriq wal maghrib, lile neno likawa ni sababu ya mtu kutumbukia ndani ya moto wa jahannam umbali wa miaka 70 au umbali wa mashariki na magharibi. Neno tu tutamka. Tuchungeni wallahi, tuichungeni tauhid. Yani hapa mtu aliyezungumza maneno haya ajinasua vipi katika aya qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un? Waambie nyinyi mwamfanyia mzaa Allah na aya zake na mtume wake, hamkupata cha kufanyia istihza isipokuwa hao. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru. Sababu sasa hivi hawa wakiulizwa watajibu nini? Ilikuwa tofanya? Ana wauliza mtu kama huyo akiulizwa ulikuwa wafanya nini, atasema ulikuwa nafanya nini? Nafanya dhihaka, nafanya istihza. Wale waliosema yale maneno walioyasema walipokuwa wakiulizwa sema wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa sisi tuzungumza tu maneno ya njiani, tufanya dhihaka, tufanya mzaha huku tucheka, tasli yani ile njiani tu tuende njia ili tusione ndefu safari. Allah sema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yani hamkupata cha kufanywa istihza, hamkupata cha kufanywa istihza isipokuwa umwambie mtu sijui wewe uonaje aya gani katika Qur'an ukishauriwa itolewe itolewe. Maana yake katika nafsi yako wewe una dukuduku na ile aya Allah aliyoiteremsha. Yani wewe waishi tu, lakini mimi hii hukumu hii sikubaliani nayo, mimi kama Allah atanishauri. Wewe nani? Man ant aslan, man ant? Hawashauriwi mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, tashauriwa wewe. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wafanya vile anavyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wa Allah alayhi salam hawashauriwi, wafanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweze kuleta mzaha kama huu bwana katika dini ya Allah. Yote hii nawaambia ni kitu kimoja, ni kwa sababu ya kujiweka mbali na kuisoma tauhid, ukamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikukosea ni Ibn Umar, aeleza siku moja akimzungumza Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mimbar, yuko juu ya mimbar, Qala fartajafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta dhananna annahu sayasqutu min ala al-minbar. Akaanza kutetemeka akizungumza mpaka tukaona ataanguka kutoka juu ya mimbar. Amtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake na majina yake. Wama qadarullaha haqqa qadri, wama qadarullaha haqqa qadri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba kumadhimisha Allah. Alipokuja yule bwana akasema, inna nasta'idhu bika ila Allah, maneno kama hayo, kwa sisi tujilinda na wewe kutokamana na Allah, na adhabu ya Allah. Qala wayhak atadri ma Allah, ole wako, wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Nani aweza kumhifadhi mwenzake kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Nani aweza? Wewe wajua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Nenda kasome ahadith zinazozungumzia hauli ya kiyama, na tena ukaangalie mitume watakuwaje siku ya kiyama. Acha sisi watu wa kawaida, siku hiyo mitume watakuwaje siku ya kiyama? Hivi nyinyi hamusome hadithu shafaa kuwa watu watakwenda kwa Adam, kila mmoja katika mitume asema nini? Nafsi, nafsi, nafsi. Na wale ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa hofu wanaomwogopea nao Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja jiangalia nafsi yake kwa ile hofu watakayokuwa nao siku hiyo watu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum, yani na watu watakaposimama siku ya kiyama hakuna atakayezungumza illa man adhina lahu arrahman wa radiya lahu qawla, mpaka kwa idhni yake. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamun, wasimama kwa safu hawazungumzi, kimya. Illa man adhina lahu arrahman, mpaka idhni ya Allah. Na hao ni kina Jibril waruh, Jibril yuko ndani na ukubwa aliokuwa nao na nguvu Allah ambazo allamahu shadidul quwa, na siku hiyo atakuwa mnyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kimya. Fala tasma'u illa hamsa, michakato tu kwa chini, watu kimya siku hiyo, namna wanavyomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akiwa amzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala aangalie amzungumzia nani. Sio Allah subhanahu wa ta'ala sema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, alisema maneno nani? Ni Allah jalla fi'ala. Mtu yaje kufanya istihza hapa, ah bana, wasema Allah yuko juu, tena yuko juu ya arshi yake, kisha waongeza maneno yao ya kufanya dhihaka na kebehi dhidi ya watu wa sunna katika suala la istiwa ala al-arshi, kisha akajifananisha naye hivyo, unaona mimi nilivyokaa kwenye kiti changu mimi hapa ndio hii ndio istawa hii, kwa hivyo kitu kikiondoa naanguka. Sasa hawa wamfananisha Allah na nani? Alikwambia maneno hayo wewe? Mbona wajifananisha wewe na Allah jalla fi'ala? Yani kwa kuwa wewe ukiketia kitu wakihitajia Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia kuwa vile yeye yuko juu ya arshi, ahitajia arshi. Ankwambia hivyo wapi? Ankwambia yeye amekwambia Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Huna wewe isipokuwa ni kuchukua maneno ya Allah, kwa sababu yeye ndio ajijua nafsi yake kuliko yoyote. Wewe chukua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, amwambia Allah, hii sifa mimi mmeiona katika kitabu chako nikaona ilingana. Mimi nataka kuuliza, ni nani kati yetu sisi tunaothibitisha sifa za Allah na nyinyi mnaokanusha wana jawabu zuri la kujibu kesho siku ya Kiyama? Na wapeleka mpaka huko. Mfano, Allah akikuuliza siku ya Kiyama, akituuliza sisi tunaothibitisha sifa zake, wewe ukaulizwa, kwa nini mja wangu umenithibitishia kuwa mimi niko juu ya arshi yangu? Useme, ya Rabbi, nimesoma kitabu chako nikapitia nikaona aya yasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Uliposema hivyo mimi nikasema nathibitisha hii sifa kama ulivyozungumza mwenyewe, lakini sijui iko namna gani. Nikasema yalingana na utukufu wako.
Iko vipi sijui, lakini mimi nimethibitisha kama ulivyoeleza ya Rabbi katika kitabu chako. Kisha huyu aulizwe, kwa nini wewe umekanusha kuwa mimi niko juu ya arshi yangu? Kwa nini umekanusha? Aje aseme, ya Rabbi, mimi nimesoma kitabu chako, nilipofika kwenye hii aya Ar-Rahmanu al-Arshi istawa, nikasema wewe wasema hivi lakini hii hailingani na wewe. Wewe wasema tu. Wewe umesema hivi lakini hii aya namna inavyozungumza hailingani na wewe. Mimi nikaona mimi kuwa hii hailingani na wewe, nikaamua niondoshe maana, nilete maana nyingine kutoka kwenye kichwa changu. Kwa hivyo wewe ndio wampima Mola wako kuwa ila mstahili na ila stahili wewe. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Hao wawili katika majawabu yao ni nani aliye na haki ya kupata amani ikiwa mwajua? Yule anayethibitisha kwa kuwa ameona kimethibitishwa, ama yule ambaye Allah asema nathibitisha, yasema la, mimi nakataa, mimi nakataa. Na si hili tu, hawa wana mengi, watu wa bid'a wana mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu bid'atin dalala, wasema nini? Laysa kullu bid'atin dalala, bid'a zote ni upotofu. Wasema si bid'a zote ni upotofu. Kulluha fi an-nar illa wahida, la la, kulluha fil janna illa wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, la, kulluha fil jannati illa wahida. Na si nyinyi ndio mnavyosema nyinyi bwana, nyinyi tu mko peponi, ni watu wote. Nani anasema nani uko peponi, uko peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema kundi moja peke yake, nyinyi mwataka yote. Kwa kila anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam waenda kinyume, na Allah akisema jambo enda kinyume. Mtakwenda kujitetea vipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu fikiria wewe utamjibu nini Allah? Mwambia mimi mmesoma nikasoma Ar-Rahman al-Arsh istawa, nikajua haya maneno nazungumza hapa ni ukafiri mtupu. Kwa hiyo mimi nikaona nibadilishe maana yake ni yani Qur'ani yazungumza kufru, Ar-Rahman al-Arsh istawa kufru. So mimi naona ni kufru, kwa hiyo dhahiri yake ni kufru. Kwa hiyo mimi nikaona mimi ni tunge yangu sasa maana, alafu kila mmoja na maana yake. Hayo wasemaje bwana? Mimi nasema istaula. Na wewe wasemaje bwana? Sijui nasema nini. Na wewe mntoa wapi nyote haya? Kwa dalili gani? Kuna mnasara mmoja, angalia, asema istawa Bishr ala al-Iraq, ubeti yatima. Hata mnasara pia yukataa. Huyo Mkristo anayesingiziwa amesema maneno pia ukataa. Na hapa tulikuja tukaueleza huo ubeti vizuri kabisa na namna ulivyo na rakaka na kuwa si lugha ya Kiarabu. Kwa istiwa maana yake ni istaula, hakuna katika lugha ya Kiarabu. Kwa istawa maana istaula, hakuna kitu kama hicho. Ndio Ibn Qayyim akazungumza maneno mazuri sana, sema qala Allahu lilyahud waqulu hittatun faqalu hintatun ay habatun min sha'ira, وقيل للمسلمين قولوا استوى فزاد المبتدعة استولى، زادوا اللام فما أشبه لامهم بنون اليهود. Asema angalia lam yao inavyofanana na nuni ya Mayahudi walioiongeza walipoambiwa qulu hittatun, wakasema hintatun. Hittatun ay hutta anna khatayana, tufutie madhambi yetu. Wao wakasema, wakafanya istihza, wakasema hintatun, tembe ya ngano, ngano zile nafaka. Wafanya istihza na maneno ya Allah. Na hao waambiwa waseme istawa ala al-arsh, wasema nini? Istaula, wakaongeza lamu wao, kama vile Mayahudi wameongeza nun na wao wakaongeza lamu. Ibn Qayyim akasema imefanana iliyoje lamu yao na nuni ya Mayahudi, fanana kabisa. Kwa hiyo wao wadai kuwa tukithibitisha sisi Allah ana sifa itakuwa tumemfananisha na viumbe vyake. Wa hadha za'mu batil, na madai yao haya ni ya batil, si ya kweli, si ya haki. Liwujuhin, kwa wajhi nyingi sana. Minha, tazungumza wajhi wa kwanza na wa pili, kisha tusimamie hapo.
Annahu yastalzimu lawazima batila. Kwa madai haya wanaodai wao kuna mambo yanayolazimiana na madai yao ya batil. Kwa mfano, katanaqudhi fi kalami Allah subhanahu, ni kama wasema maneno ya Allah yagongana. Wadhālika, nao ni vipi? Anna Allah ta'ala athbata li nafsihi al-asmaa was-sifat, Allah amejithibitishia nafsi yake katika kitabu chake majina na sifa. Wanafa an yakuna kamithlihi shay'un, kisha hapo hapo akakanusha kuwa yeye hana mfano wake chochote. Kwa amethibitisha na kukanusha kufanana na yote katika viumbe wake katika kitabu hiki kimoja. Walau kana ithbatuha yastalzimu at-tashbihi, ikiwa kuthibitisha sifa za Allah kuwa lazima hapa itakuwa umefananisha, lazima tanaqudhu fi kalami Allah, italazimiana na kusema kuwa pia maneno ya Allah yamefanya nini, yamejigonga. Wa takdhibu ba'dhihi ba'dha, na kuwa maneno ya Allah mengine yakadhibisha mengine. Allah aliposema laisa kamithlihi shay'un, hapo hapo akasema nini? Wa huwa samiu albasir. Kwa hivyo kuna kukanusha hapa na kuthibitisha. Amekanusha kufanana na yoyote, kisha mbele akataja majina yake mazuri yenye sifa, as-sami'u al-basir. Ni kama kukwambia wewe kuwa nithibitishie sifa zangu na majina yangu, lakini ujue laisa kamithlihi shay'un, mimi sina mfano wangu chochote. Sasa ukisema pia sisi hatukubali sifa hizo, itakuwa Qur'ani yagongana. Unaona? Itakuwa laisa kamithlihi shay'un ina faida gani kuletwa kwenye wa huwa as-sami'ul basir? Kwa hakuna faida yoyote. Itakuwa Qur'ani moja kwa moja hapo umeifanya igongane. Sababu hiyo hiyo Qur'an imethibitisha majina na sifa za Allah, ikakanusha kufanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Sasa usawa ni kuwa wewe uthibitishe na kukanusha kufanana. Lakini ukikanusha usipothibitisha, ni kama kusema Qur'an imeleta majina na sifa za Allah ndani yake, lakini wewe wayakanusha. Sasa na huku kusema fanana na yote kutakuwa kuna faida gani? Nafikiri naeleweka. Athani annahu la yalzamu min ittifaqi shay'ain fi ismin au sifatin an yakuna mutamathilaini, hailazimu kuwafikiana vitu viwili kwa majina au sifa viwe vyafanana, viwe viko sawa. Fa anta tara ash-shakhsaini yattafiqani fi anna kullan minhuma insanun sami'un basirun mutakallimun, wala yalzamu min dhalika an yatamathala fi al-maani al-insaniyya was-sam'i wal-basari wal-kalam. Asema angalia, utakuta na utaona watu wawili wameafikiana kila mmoja wao katika kuwa huyu ni mwanadamu na huyu ni mwanadamu, na huyu asikia na huyu asikia, aona aona, azungumza na huyu azungumza. Wala hailazimu kuwa hao wako sawa katika maana ya ubinadamu. Kuna wengine binadamu ana roho mbaya kwelikweli, ana tabia mbovu kwelikweli, lakini binadamu, na mwingine ana utu. Hata katika ule utu pia hawako sawa, na wote wawili wanadamu. Tena katika kusikia aweza kuwa mmoja asikia zaidi kuliko mwenzake, mwingine ana uzito katika kusikia, nduko wasema wenyewe duko, hasikii vizuri. Walbasar, na katika kuona, kwani kuna wangapi wenzetu wapaka wavae miwani ndio waone, vaa miwani aone, wengine bila ya miwani aona kule na hapa sawa, tuone tu, huyo afungua macho aona tu. Alhamdulillah, Allah amempa nguvu ya kuona. Na mwingine akapata mtihani mpaka avae miwani ndio aone. Na wote wawili waambiwa waona na hawako sawa. Wal kalam, na katika kuzungumza pia waambiwa hawa wote wazungumza, katika mazungumzo yao kuzungumza wako sawa. Ukamwona mmoja ana fasaha kuliko mwenzake, ukamwona mwingine ana kitu fulani katika kuzungumza kwake, mwingine hana, wa hakadha, watafautiana. Na wote wawili ni wanadamu, na sifa zote hizi ziko sawa kwao katika ujumla, na kadhalika majina hivi vitu viko sawa tu. Watara alhayawanat laha aidin, kadhalika utaona wanyama wana mikono, wa arjul, na wana miguu, wa a'yun, na wana macho. Wala yalzamu min ittifaqiha hadha an takuna aydiyaha An takuna aidiha wa arjuluha wa a'yunuha mutamathila, wala hailazimu kuwa wameafikiana hawa wote kuwa na mikono, wana miguu, wana macho kuwa yafanana. Ndovu wana miguu na chungu pia na miguu, dudu chungu yafanana, lakini yote yaitwa nini? Miguu. Majina yake ni moja. Wewe pia una mkono, una mkono wako, na kadhalika mbuzi ana mkono, lakini yafanana? Hafanani, lakini yote yaitwa mkono. Wa hakadha. Sasa baina ya viumbe kuna tofauti. Kef baina ya muumba na viumbe. Umeelewa? Lakini point anayotaka Sheikh Ibn Uthaymeen hapa asema fa idha dhahara at-tabayun baina al-makhluqat fima tattafiqu fihi min asma'in aw sifatin, ikiwa kuna tofauti baina ya viumbe katika vile ambavyo viko sawa katika majina na sifa. Mkono mkono, mbona bwana wewe wanichokoza bwana? Yule wa pili ya ba jamaa tuoneana namna hiyo bwana. Yule dei mbona wanichokoza huyu, mbona wanionea? Waona tofauti, lakini si wote wawili watu na wako tofauti, na mkono ni ule ule, waitwa mkono ni mkono, una vidole vitano vidole vitano, lakini huu wake mkubwa, huu wake mdogo. Na hawa viumbe jamani, tena viumbe katika jinsia moja, wanadamu. Sijakwambia umwangalie simba na ndovu, ama ndovu na chungu, ama mnyama huyu na mnyama yule, ambao majina ni yale yale, mguu mguu, mkono mkono, na haifanani. Fatabayunu baina alkhaliqi walmakhluqi abyanu wa a'zamu, basi tofauti baina ya muumba na viumbe vyake itakuwa tofauti ndiyo kubwa zaidi, hakuna kufanana kabisa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano wake Allah yoyote yule. Kwa hivyo hili ni kundi la kwanza tumemalizana nalo, najulikana kama almuattila. Kundi la pili ambalo insha Allah taala tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja kwa sababu ya wakati ni kundi la almushabbiha. Hao tutakuja kuwazungumzia kesho insha Allah taala katika wakati kama huu. Tutawaeleza na hoja tata walizokuwa nazo, kisha tujibu, kisha tuwe tumemaliza kuzungumzia al-imanu billah. Huku kwingine huko al-imanu bil malaika na kwingineko huku insha Allah taala kutakuwa kwenda sahali biidhnillah, biidhnillah taala. Ila al-imanu billah alikuwa lahitaji zaidi kufunguliwa zaidi, haya mengine ni sahali tu kuelewa. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.